Na zoezi la maandalizi ya uandikishaji wanafunzi wapya. Kwa hivyo leo nataka nitumie dakika hizi chache nizungumze namna Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Afisi Kuu ya Pemba tulivyojipanga katika kuhakikisha zoezi la uandikishaji wanafunzi wapya linatekelezwa kwa mujibu wa maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu swala hili la uandikishaji kuna maelekezo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetupa maelekezo kwamba tufikie asilimia ngapi. Kwa hivyo harakati zetu, mambo yetu yote lazima tuachieve hapo. Leo nitazungumzia zoezi la uandikishaji, lakini acha kabla niseme ile mikakati ya utekelezaji wa agizo hili la ilani. Ilani inapotutaka tuandikishe kwa mfano wanafunzi wa maandalizi asilimia fulani, wanafunzi wa standard 1 asilimia fulani, sekondari asilimia fulani, maana yake kuna shughuli kabla zitangulie. Kwanza ni kuhakikisha miundombinu rafiki ipo. Kwa hivyo nachukua fursa hii kusema kwamba tumejipanga vizuri kujenga vyumba vya madarasa, na niwaambie wazazi na wananchi kwamba Januari 2025 wanafunzi wote ambao tunaenda kuwaandikisha na wale ambao tuko nao watakwenda ndani ya mkondo mmoja. Tunakwenda kukamilisha miradi inaendelea kama ambavyo maeneo mbalimbali inaonekana. Lengo ni katika utekelezaji wa hili la uandikishaji wanafunzi, na lazima wawe na mazingira bora, lakini furniture, vitendea kazi vingine vyote viko pale. Sasa nini tunafanya kama ni kampeni ya kuachieve ile asilimia tuliyotakiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kwanza kupitia idara yetu ya msingi na maandalizi na kamati zetu za skuli mijini na vijijini, lakini pia na bodi za elimu ambazo ziko kule wilayani na mikoa, sambamba na serikali za shehia, tumeratibu mikutano.